Karibu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii, kipindi ni mafunzo ya Bolt na hii ni sehemu ya saba. Niliwaahidi kuzungumzia sehemu ya saba ni namna gani utaweza kukuza akaunti yako ya Bolt. Na hapa tu nieleweke kitu kimoja, sio tu kukuza akaunti ya Bolt, sio ya Bolt, iwe ni ya Uber, iwe ni ya Farasi, hivi vitu kama vinataka kufanana fanana. Watu wamekuwa wakipata shida sana hasa katika wakikaa sehemu anakwambia bwana, akaunti yangu mimi haiti. Unakuta mtu anaenda anunua simu nyingine, mtu ana change ma location card anavyoweza, hajui ni namna gani ataweza kukuza akaunti. Hata akihitaji msaada kwa makampuni husika, makampuni husika tena anamwambia nenda sehemu zenye abiria wengi au nunua simu kubwa, ndivyo makampuni yanavyomjibu. Wengi hawafahamu hiki kitu. Mimi leo nataka niwafahamishe, na hii naweza nikasema ndo kiini, yaani kiini ambacho kimebeba mafunzo yangu mimi, japokuwa nipo sehemu ya saba, kuanzia ile sehemu ya kwanza, ya pili mpaka hii ya saba. Basi hii eneo la saba hili ndio inabidi sasa wewe uwe makini sana. Unajua namna ya kukuza hii akaunti, namna ya kuikuza akaunti hii hapo ya mtandao wako hasa Bolt na mitandao mingine mingi na kuzika tu kama hivi tunavyoikuzia hapa kwenye Bolt. Nisikilize vizuri. Kuna vitu ambavyo nimevigrupu katika makundi haya, katika makundi manne. Nimeweka katika makundi manne ili wewe mtazamaji uweze kunielewa vizuri, kwa sababu hii ndo pointi muhimu sana kwa yule dereva mgeni na kwa yule dereva ambaye yupo hapa lakini hawezi kujipatia kipato chake vizuri kupitia hii mitandao. Amekuwa tu ni mtu wa kuganda sehemu moja muda mrefu, request haziingii. Nilikutana na jamaa mmoja naye akawa anasema kwamba sijui kuna mtu amwambia ampe 200,000 ili aweze kumfanyia akaunti yake iwe inaita sana. Nikamwambia ndugu yangu, hakunaga namna ya kufanya, hakunaga sijui kuchokonoa sehemu wala sehemu. Umeona? Kuna vitu tu ambavyo aidha unaweza ukavifanya kwenye simu kidogo kui speed up simu yako, ambayo ni kitu cha kuweka developer option, nitakuja kukielezea hapo mbeleni. Lakini tofauti na hapo, kuna vitu vya msingi vya kuzingatia katika kuikuza akaunti. Watu wamekuwa wakizungumzia sana baadhi ya hivi vitu ambavyo naweza nikavitaja hapa alafu ukavielewa. Unajua kuna kitu cha kwanza ambacho tunaweza tukasema, ili ukuze akaunti yako unahitajika uwe na simu, au sio? Simu yenye uwezo walau Android version ya kuanzia 10, 11, 12 na kuendelea. Cha pili, uwe na viwango vya kazi ambavyo ni vizuri. Ambapo sasa hivi vitu viwili ndo vimekuwa vikizungumzika sana mtaani kwamba bwana, inabidi ununue simu kubwa, alafu inabidi sasa uwe na viwango vikubwa vya kazi ndio utapata kazi. Lakini sasa kuna baadhi ya maswali mengine, kuna baadhi ya mambo mengine ambayo mtu anakuelezea yanakuwa yana majibu tayari moja kwa moja. Kuna mtu tayari ana simu kubwa kumzidi hata mtu mwingine. Unakuta mtu mwingine ana kasimu kadogo tu, sijui umenielewa. Tunapoongelea ukubwa wa simu au udogo wa simu sio umbo, ni uwezo. Unakuta mtu ana simu kubwa labda iPhone, hata iPhone X, sijui umenielewa. Sasa unakuta sasa mtu wa Tecno anatoka, sijui umenielewa, Tecno tena yenye RAM mbili tu anatoka kuliko yule wa iPhone. Kwa hiyo unakuja unasema kwamba hiki kipengele cha simu hapa, hawa wanatuambia eti simu kubwa ndo unapata kazi sana, ni waongo. Watakuja tena watakwambia kwamba ni viwango vya kazi. Viwango vya kazi unaweza kukuta labda akaunti ni mpya, labda ina asilimia 100 ya 100. Alafu kuna mtu ana akaunti ina asilimia labda 68 labda kwa 70, yani viwango vimeshuka sana. Alafu nashangaa huyu mwenye viwango vichache ndo anawahi kupata abiria kuliko wewe mwenye viwango vya asilimia 100. Kwa hiyo kichwani mwako kabisa unajua kabisa kama mtu anatuambia viwango vya kazi ndo vinatoa abiria, kwa nini hawa ambao wana viwango vya chini wanapata abiria kuliko hata sisi? Aidha unaweza kukaa na mtu ana viwango vya chini kuliko wewe, alafu yeye akatoka kabla yako wewe. Kwa hiyo inakutengenezea moja kwa moja image kwamba kumbe sio viwango vya kazi ambavyo vinampa mtu kazi. Alafu kumbe sio ukubwa wa simu ambao unampa mtu kazi, ila simu na viwango vya kazi. Mtu nikiongea viwango vya kazi kama hunielewi, rudi sehemu ya pili ya mafunzo utanielewa vizuri. Ndio maana nitaka, yani kama ndio wewe mgeni unaingia hapa, basi hakikisha unapitia mafunzo mengine ili ninapofika hapa, maana hiki ndio kiini, yani kiini chenyewe, usipepese macho. Chukua peni na daftari. Sijui umenielewa? Maana unaposemea viwango vile vya kazi vile tayari nishavielezea kama nilivyoeleza hapo. Sasa kwa nini watu wengine, yaani tunategemea kama kukua kwa akaunti ama hiyo akaunti yako ili iwe ya moto au iwe ni kubwa sana kwamba inapokea kazi nyingi kuliko wote. Kama mtu anakwambia ni viwango kuwa vya juu vya kazi. Sasa mbona kuna watu wengine wana viwango vya juu vya kazi, alafu unashangaa watu wengine ambao wana viwango vya chini ndo wanatoka kuliko wale? Hilo ni swali ambalo inabidi wewe ukae kichwani kwako na ujiulize, ambalo nitalijibu hapa mbeleni. Je, kama ni simu, kwa nini kuna watu wengine wana simu ndogo na watu wengine wana simu kubwa? Yaani kama ingekuwa ni suluhu hivyo, basi watu wengi sana, madereva wengi wana simu kubwa na sometimes wana face changamoto za kutokupata pesa wakiwa mtandaoni, kusema kutokana na kwamba akaunti zao haziwezi kuita. Lakini katika hizi pointi mbili, katika hizi pointi mbili ya simu na viwango vya kazi, mimi nimekuongezea pointi hizi mbili. Hizi nitazitamka tu kwa vile ambavyo naona mimi ni sahihi kuja kukuelekeza wewe na ukaelewa.
Kitu cha kwanza, kuna kitu kinaitwa point. Sijui umenielewa? Kuna kitu kinaitwa point. Yaani point maana yake ni kwamba let's say umetoka na abiria Buza kanisani. Huwa napenda kuitaja Buza kwa sababu ndo ninapokaa, alafu unampeleka abiria Kariakoo. Kwa hiyo unapotoka Buza, ile Buza pale ni pointi, na unapompeleka Kariakoo ile ni pointi. Kwa hiyo Kariakoo ni pointi, Buza ni pointi. Aidha ukatoka Kariakoo ukaenda Masaki, ile Masaki pia nayo ni pointi. Kwa hivyo sasa kuna baadhi ya kitu ambacho kinakuza akaunti ni pointi. Sasa hizo pointi zinakuzaje akaunti nitaelezea hapo mbeleni, ambao nitahitaji kukaa na daftari na nyie ili niweze kuwaelezea vizuri hapa hapa, usibanduke nikuelekeze. Alafu kitu kingine nitakachokiongelea mimi ni ubora wa huyo dereva. Ubora wa huyo dereva tusiupime tu sijui kwa kuwa na viwango vingi vya kazi, hapana. Au naweza nikaongelea rates. Hii rates ya dereva hii, ushazoea kwamba abiria anakuambia tu nakuwekea nyota, nakupa nyota. Je, ukimpakia abiria wa kwanza akakupa nyota 5, wewe ndo unakuwa una nyota 5? Hapana. Sasa zile nyota mimi naweza nikasema ni hadhi. Ushagusia kwamba hoteli ina hadhi ya nyota 5, sio umenielewa? Kwa hata madereva pia tuna hadhi. Sasa hivi vitu viwili ni vitu vya muhimu sana na vya msingi sana katika kukuza akaunti. Cha kwanza ni pointi, cha pili ni hizi rate za dereva ambazo ni hizi nyota. Sasa hizi nyota watu wengi wanashindwa kuangalia. Je, mimi dereva na rate kiasi gani? Maanake zile nyota ndo zinapima hadhi yako, hadhi ya udereva wako. Una hadhi gani ya udereva wako kuweza kupata kazi au kuweza kupewa kipaumbele katika kazi? Hivi vitu viwili, pointi na hizi rate, ndio vitu muhimu sana vya kukuza akaunti yako wewe. Alafu vitu vya mwishoni ndio vinafuata kwamba ni simu na viwango vya kazi. Lakini automatic unapokuwa na hizi pointi za kutosha, unapokuwa na hii rates nzuri, lazima automatic utajikuta tayari una viwango vizuri vya kazi. Sio hata kama vitaporomoka, lakini kama rates yako ni nzuri, sio umenielewa? Kama rates yako ni nzuri na pointi zako ni nyingi, basi wewe utaendelea kupata kazi kuliko hao wengine. Kwa hivyo sasa inabidi wewe tuondoke hapa na kitu kimoja kwamba vitu vinavyosababisha akaunti ikue kwa haraka, cha kwanza ni point. Cha pili ni rates ambayo udereva wako wewe, hadhi yako ya udereva ambayo ndio inapimwa kupitia zile nyota. Utaangaliaje? Nitakuonyesha hapo mbele. Kitu cha tatu ni simu, kitu cha nne ni viwango vya kazi. Kwa hiyo ni vitu vinne tu, hivyo ndio inabidi uvishikilie na tuende navyo pamoja ili tuweze kuelewana. Kama nilivyokukumbusha tu hapo mwanzo kwamba kuwa makini, manake hiki ndo kiini cha kazi yetu sisi. Haya, twende hapa kwenye daftari moja kwa moja ili sasa uweze kujionea mwenyewe kwamba tutaanza na hii pointi, alafu tutakuja na hizi rate tutazipimaje, alafu ndo tutamalizia kwenye simu na viwango. Alafu mwenyewe utakuja kunielewa. Alafu sio kwamba hiki nakulazimisha kwamba uelewe hiki ninachokwambia, lakini kaa chunguza. Ukishachunguza huko mtaani utaona we akaunti yako ya Mita ina viwango gani? Mwangalie viwango vyake alafu mwangalie mwingine. Kama watu wanakwambia viwango ndo vinatoa akaunti, basi hakikisha kwamba mwenye viwango vingi ndo mara zote yao anatoka. Lakini kama akaunti ni viwango vya kazi kwa vingi, basi wale wenye viwango vya chini inabidi wasitoke kwanza mpaka wale wengine wenye viwango vikubwa wote watoke. Lakini kumbe hivyo sivyo, ama wenye simu kubwa wao ndo watoke, hivyo sivyo. Inakuwaje kuwaje? Tuje kwenye daftari tuweze kuelewana. Mimi sitaki kukuelekeza hivi hivi eti juu juu tu kwa mdomo utakuwa unielewi vizuri, lakini nikianza kukuelekeza hapo kwenye daftari kivizuri kabisa, naamini utanielewa na utafocus sana. Jamani. Naam, tunaendelea na yale ambayo yatasababisha akaunti yako ikue kama nilivyo classify hapa kwa namba. Na mimi cha kwanza kabisa nimeona ni point, cha pili ni hadhi ya dereva yani zile nyota, cha tatu ndo simu, alafu cha nne ndo viwango. Japokuwa vinavyozungumzika mtaani na watu wengi ambao hawaelewi hivi vitu ni hivi viwili, simu na viwango vya kazi, yani zile asilimia zako ambazo unakuwa unaziona pale. Acceptance rate na drive score. Hapa ndo mara nyingi sana watu waga hizi kwenye viwango. Lakini sasa mimi nimekwambia kitu cha kwanza kabisa cha kusababisha wewe akaunti yako ikue na iwe ni ya moto. Yani kuwa ya moto ni kwamba akaunti inakuwa inaita sana. Yani unapofika sehemu, yani hakikisha kwamba hakuna mtu mwingine anayetoka zaidi yako wewe. Kitu cha kwanza kabisa hapa ambacho napenda kwenda kukizungumzia ni point. Pointi, unajua hii point hii mimi nimeisema ili kusudi wewe uweze kuelewa na sio kukariri. Mathalan, abiria labda tuseme eneo ambalo unafanyia wewe kazi, tuseme labda ni Dar es Salaam, labda hii ndo ramani ya Dar es Salaam. Umeona eh? Hii ndo ramani yetu sisi ya Dar es Salaam. Sijui umenielewa? Ehe, labda hapa ndo tupo center. Hii ni center, hii ni ramani tunakupa mfano. Hapa chukulia mfano, hii ni hapa center ambayo ni point A. Lakini sasa ninapoongelea point, hizi point zinakupaje wewe kazi? Cha kwanza, unapokuwa hapa center hapa, let's say hapa tuseme hapa labda ni Buza kanisani. Hii center hii ukapata abiria request ikaingia hapa at the first time. Ikiingia request hapa ikakupeleka labda Kariakoo, tuseme hapa ndo Kariakoo, ikakupeleka point B. Hii point A ikakupeleka point B.
Yaani ukatoka hapa ukaja mpaka point B, na hii point B tuseme hapa ndo Kariakoo. Kwa hiyo sasa point yako ya kwanza ambayo utakuwa umeitengeneza ni kutoka hapa point A mpaka point B. Tayari umetoka uelekeo wa Buza umeelekea mpaka uelekeo wa wapi? Wa Kariakoo. Alafu ukatoka Kariakoo hapo ukakaa kidogo ukapata kazi nyingine ambayo ikakuleta point C, either Mbagala. Si umeona? Hii point C hapa ikawa hili ni eneo la Mbagala. Kwa hivyo tayari kutoka hapa Buza umetengeneza pointi ya kwanza ambayo ni Kariakoo na pointi ya pili ambayo ni wapi? Ni Mbagala. Either Mbagala ukarudishwa mpaka huku Masaki ambayo ni pointi D. Sijui umenielewa? Kwa hiyo tayari huyu dereva huyu mmoja ana pointi B, ana pointi C, ana pointi D. Tusikizane vizuri tuweze kuelewana. Haya, huyu dereva hapa tena akaja akapata request nyingine ikampeleka labda tuseme Jangwani, Sea Breeze huku Jangwani, Jangwani Mbezi Beach. So umeona point E. Hii point E akawa amepelekwa Jangwani kule. Umeona Mbezi Beach kule Gwazena wapi huku. Hii ni point. Sasa tayari huyu dereva wetu sisi anakuwa na point B, ana point C, ana point D, ana point E. Lakini ifahamike tu kitu kimoja. Hawa Bolt hawa, hii system ya Bolt ndio inayotupa sisi abiria. Kwa hivyo sisi cha kukisoma zaidi ni ile system inatoaje kazi ili tuweze sisi kupata kazi. Sijui umenielewa? Kumbe system yenyewe inapenda cha kwanza kutokumbuguzi abiria. Yani abiria hata, yani system haitaki kumkera abiria. Kwa hivyo option ya kwanza kwenye system ya kwanza kabisa huwa inampa abiria dereva ambaye tayari ni mzoefu. Na uzoefu wa dereva wao wanavyopima ni kwamba kwa kufika lile eneo ambalo mteja anataka kwenda. Kwa mfano, huyu dereva wetu sisi huyu hapa huyu tayari alishafika point B, alishafika point C, yani alifika Kariakoo point B, alifika Mbagala point C, akafika Masaki. Kwa hivyo sasa, kwa kuwa Bolt system yake inafanya kazi kwa kuto kumbuguzi abiria, ni kwamba request itapendelewa sana kwa dereva ambaye abiria sehemu anayokwenda basi huyo dereva alishawahi kufika. Shika kitu cha kwanza. Yani request point ya kwanza inachokiongelea ni kwamba itampa dereva, kwa mfano abiria labda huyu yupo hapa, yupo kwenye hii point E hapa, dereva wetu ambaye alitoka hapa akakanyaga hapa akakanyaga hapa akakanyaga hapa. Huyu dereva hapa wakati anafika hapa, anafika huku Mbezi Beach, either request nyingine ikatokea ikawa inakuja huku Masaki ambapo yeye alitoka tayari, kwa sababu system inataka kuto kumbuguzi abiria, na system kuto kumbuguzi abiria inataka impe dereva ambaye yale maeneo ambayo dereva anakwenda, abiria anakwenda, dereva ameshawahi kufika, kuto kuepusha zile kero, bwana, hebu nielekeze njia, nielekeze hivi na hivi. System hivyo ndivyo ilivyotengenezwa. Kwa hivyo huyu dereva huyu ambaye ametoka Masaki muda huu, cha kwanza kabisa, kigezo cha kwanza, atapewa kazi kutokana na kazi hii itafanyaje, inarudi wapi? Huku Masaki. Kwa kazi hapa ikitokea ambayo inarudi Masaki, atapewa. Kwa nini atapewa? Ni kwa sababu system inampa kazi dereva ambapo abiria anapokwenda dereva alishawahi kwenda. Kwa hiyo system itajuaje kama alishawahi kwenda? Ni hizi pointi ambazo wewe ndio unaenda kumshusha abiria. Abiria alirequest akasema anaenda kushuka Masaki, ile Masaki unapomshusha pale tayari kwenye system inajijenga kama ni pointi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo hapa kunaweza kuwa labda kulikuwa kuna madereva hata 6 au madereva 7. Lakini hao madereva labda hawajawahi kukanyaga hapa Masaki, ila wewe ndo ulifika hapa Masaki. Hata kama wakati unakuja hivi ulikuwa bado hujamshusha abiria wako, ukabakiza dakika 4 za safari, ile request ya kuja Masaki unaweza ukapewa wewe, ilhali kuna madereva wengine hapa walikuwa hata hawana request kwenye simu zao, lakini yani request imeingia kwako wewe ambaye una abiria unaenda kumshusha. Na inakupendelea kwa sababu gani? Hii Masaki tayari ulishajitengenezea pointi ya Masaki. Kwa hivyo sasa unapojitengenezea pointi nyingi, yani ukatoka hapa labda ukaja ukapata labda abiria wa Tegeta. Kwa hivyo sasa unapojitengenezea pointi nyingi, hapo ukatengeneza pointi F, hapo ukatengeneza pointi G, kwa hiyo ukajikuta lile eneo lako la kazi sehemu nyingi umeshawahi kukanyaga. Kwa mfano, nichukulie mfano kwa hapa Dar es Salaam, ukapata request inaenda Posta, ukapata request inaenda Kigamboni, ukapata request inaenda Mbagala, ukapata request inaenda Tegeta. Yani ni tayari zile engo za Dar es Salaam nyingi tayari wewe umeshazifanyaje? Umeshazishika. Na sio kwamba tu tunapoongelea point tunaangalia pia na ile njia. Hili eneo lote la kuja huku, huyu dereva si yupo hapa, lakini hili eneo lote kwa kuwa yeye ndo katokea huku kaja huku. Kwa hiyo abiria akirequest akiwa anakuja hapa, huyu atampata, akiwa anakuja hapa, huyu atampata, akiwa anakuja hapa, huyu atampata, au akiwa anaendelea kwa mbele kidogo, huyu atampata. Kwa sababu gani? Maeneo haya huyu dereva anafanyaje? Anayafahamu. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kukuza akaunti ni kwamba jitahidi kubeba abiria wa maeneo tofauti tofauti, na hasa Kuna baadhi ya madereva kabla hawajakuza akaunti, unakuta dereva ndo anaingia tu kwenye hii kazi yetu sisi, alafu watu wanaanza kumuelekeza kwamba bwana, ukipata kazi ya 20,000 wewe cancel. Sijui umenielewa? Sasa wewe upo hapa point A, labda tuseme umepata kazi labda inakuja huku Tegeta huku kwenye kona kabisa huku, alafu umepata kazi labda imesoma 20,000, unaona hii 20,000 nikienda nayo hii nitawafaidisha Bolt. Sikukatazi eti wewe kuiba, hapana, lakini ninachokukataza ni kwamba kudumaza akaunti yako kabla haijakuwa. Fanya huu utumbo wa kucancel endapo akaunti yako inakuwa tayari imeshakuwa ipo vizuri. Kwa hiyo kwa kuwa umepata request hii ya 20,000 ya kuja huku, tayari jihime, jishike nafsi, achana nayo. Makato kwani ni shilingi ngapi? Kwa hiyo unatoka nayo hii kazi, wakati unatembea humu barabarani tayari hizi ni pointi ambazo unazitengeneza kwamba hii barabara yote ulipita ukamleta abiria huku. Sijui umenielewa? Kwa kuwa hii pointi tayari ulishatoka, labda ulikanyagaga huku, ulikanyagaga huku. Ukiwa huku abiria ambao wanaenda hizi pointi hizi ambazo wewe ulienda, wewe dereva wewe ambaye ulishakanyaga haya maeneo ambayo abiria either yeyote akatokea huko akawa anataka kurequest kuja maeneo ambayo wewe umeshawahi kwenda na request, basi wewe dereva wewe utakuwa ni kipaumbele. Sasa huyu abiria wa 20,000, laiti wewe unge cancel hii safari yake, ungekuja mpaka huku umemshusha, basi hii pointi ya huku wewe isingehesabika kwa sababu isingeonekania kwamba umekuja huku na abiria. Kwa hiyo sasa mwenyewe kwa kucancel hii kazi ya 20,000 utakuwa umejifutia hii pointi ya masafa marefu ambayo kutoka hapa Buza mpaka hukuja huku Tegeta, hili eneo la katikati hapa kuna watu ambao huwa wana request. Kwa wewe kujitengenezea pointi ya kutoka hapa mpaka hapa, tayari una uwezo wa kupata abiria wa haya maeneo ya katikati hapa. Bolt inakupa abiria. Kwa sababu gani? Wanaamini kabisa hii njia wewe ulishawahi kuitumia, kwa hivyo unaijua vizuri, na kwa sababu katika hili swala la point wao wanazingatia ni kwamba ni wasimbuguzi mteja, yani wasimkere abiria wao. Sijui umenielewa? Kwa hivyo kitu cha kwanza kabisa cha kukupa wewe kazi ni point. Kwa hivyo sasa wewe unapotaka akaunti yako wewe kuwa ni nzuri na kuwa ni ya moto sana, jitahidi kubeba kazi nyingi ndani ya mtandao na zinazoenda maeneo tofauti tofauti. Kuna mwingine unaweza ukabeba kazi nyingi ukatoka pointi hii hapa A hii, alafu wewe siku nzima ukawa umecheza humu tu, umepata abiria amekuleta hapa hapa, umetoka na abiria akakuleta hapa 2000, 2000 akakuleta hapa, watatu akakuleta hapa, watatu. Kwa hiyo unajikuta siku nzima umejitengenezea pointi maeneo haya tu. Kwa hivyo wewe hata kama sometimes una viwango vizuri vya kazi ukiwa maeneo haya, kwa sababu unaweza ukajikuta karibia siku tatu nzima wewe unafulizia upo maeneo haya tu, yani karibia siku tatu. Unakuta kuna mtu mwingine alitengeneza pointi akaja huku mbali, request ikitokea hapa mtu anakuja huku, kwa sababu wewe pointi zako nyingi ni za hapa. Unaweza ukashangaa yule abiria umenyimwa wewe, amepewa dereva mwingine ambaye yeye maeneo ya huku ameshawahi kukanyaga. Ndio maana napenda sana katika hii safari ndefu, mathalan kwa siku ukapata abiria ambaye anaenda engo tofauti tofauti, hasa za aidha katika mkoa unaofanyia kazi. Kwa mfano kwa hapa Dar es Salaam, ukapata abiria akaja Kariakoo, ukapata abiria akakupeleka labda Bunju, ukapata abiria akakupeleka labda Gongo la Mboto, ukapata abiria akakupeleka Mbagala, ukapata abiria akakupeleka Ugazena. Basi wewe siku hiyo itakuwa ni ya kuingiza pesa nyingi, na sio siku hiyo tu, takriban wiki nzima. Na ndio maana unaweza ukajikuta siku moja ushai kutoka Buza kanisani labda point A, ukampeleka abiria labda Chamanzi. Sijui umenielewa? Alafu ukashangaa ukapata huku abiria Chamanzi akakurudisha maeneo ya huku kulipotoka. Ni kwa nini? Ni kwa sababu gani? Huyu abiria alikuwa anakuja uelekeo ambao wewe ulitoka. Kwa sababu wewe huku ulipotoka unapajua zaidi. Kwa hivyo hii system hii ikakupendelea wewe dereva ambaye hili eneo hili unalijua. Ndio maana hapa kuna ushahidi wa madereva wengi sana ambao wanatoka maeneo, yaani unatoka Sinza unampeleka abiria airport, alafu ukifika airport unapata kazi ambayo tena inakurudisha Sinza. Sometimes sio Sinza tu, unaweza ukaja Magomeni wapi, kwa sababu ndo uelekeo wa Sinza. Sio, umeelewa? Labda nikufunulia hapa daftari unielewe vizuri. Kwa mfano, hapa ndo Sinza, umetoka Sinza, umemleta abiria mpaka airport. Sawa? Lakini ulipofika airport tu ukapata abiria. Kwa hiyo huyu abiria mwingine sio lazima aje Sinza, anaweza akawa anaishia hapa, anaweza akawa anaishia hapa, lakini kwa kuwa wewe hili eneo tayari umeshalipita, unakuwa ni kipaumbele kupewa kazi. Kwa hivyo kitu cha muhimu hapa ambacho nataka kuwafundisha hapa ni kwamba zingatieni pointi ambazo mnafanya kazi. Wewe kama unalalamika kwamba mimi sipati kazi, hebu jiangalie ni sehemu gani ambazo wewe umeenda na pointi ambazo zinahesabika. Hivi kwa wiki nzima nikikupigia mahesabu kwamba hebu jihesabie ni pointi ngapi ambazo umegusa ili tuone kwamba wewe ulikuwa yaani umekosa kazi kwa bahati mbaya.
Mtu anaweza akwambia tu bwana, nilienda Kariakoo nikazima data au nikawasha mtandao mwingine. Kwa hivyo hata kwenye kukuza akaunti hapa ni vyema zaidi kwanza ukautumia mtandao mmoja, kwa sababu unapotumia mitandao mingi, yani ni kwamba unakuja kujichanganya wewe mwenyewe, unashindwa kuikuza akaunti. Lakini unapotumia mtandao mmoja ni kwamba utakupeleka hapa, utakutoa hapa, utakupeleka hapa, utakupeleka hapa, utakupeleka hapa, utakupeleka hapa. Kwa hiyo utajikuta umetengeneza pointi nyingi kiasi cha kwamba unaweza ukakaa eneo ambalo lina shida na abiria, lakini kwa kuwa wewe tayari maeneo mengi umeshayakanyaga, akatokea abiria mwingine, hata kama mlikopo wengi kiasi gani, yule abiria utapewa wewe, kwa sababu lile eneo analokwenda wewe umeshawahi kwenda. Kwa sababu gani? Kwa vigezo vya kwamba dereva anapewa abiria maeneo ambayo yeye kashaifanyaje kuyakanyaga. Kwa hivyo jitahidi sana kugusa pointi nyingi. Yeyote anayelalamika kwamba mimi sipati request, ajitizame mwenyewe, ajihesabu yeye mwenyewe kwamba ametengeneza pointi kiasi gani katika utendaji wa kazi yake yeye. Na hiki ndio kitu kikubwa ambacho watu wanashindwa kuelewa. Ambapo sasa unapotengeneza hizi pointi hizi ukawa yani umepata safari hapo umeenda, umepata safari hapo umeenda, umepata safari hapo umeenda, automatically utakuza kuna kitu kinaitwa viwango. Hivi viwango vya kazi, zile asilimia zile automatically utazikuza. Kwa hiyo kumbe hizi asilimia automatically utazikuza kwa kuwa unafanya unaenda unapokea request nyingi na huzicancel. Kwa hivyo kukua kwa viwango, sometimes mtu anaweza akawa anaenda ile eneo moja tu, anatoka hapa anakuja Kariakoo, Kariakoo anapata request Kariakoo, Masaki, hapo hapo Kariakoo, Posta, Posta, Posta. Sasa huyu na huyu ambaye ametengeneza pointi za maeneo makubwa makubwa ya mbali mbali ni vitu viwili tofauti. Huyu wa hapa naye anaweza akawa na viwango vingi vya kazi, huyu aliotengeneza maeneo makubwa anaweza akawa na viwango vingi vya kazi. Wote wakawa katika eneo hili, abiria akawa anakuja huku, basi yule ambaye alikuwa anakanyaga maeneo ya huku sana huku anaweza akapewa abiria. Kwa sababu gani? Maeneo ya huku anayajua, ila huyu tayari ni hapa. Kwa hivyo kuna baadhi ya muda, kwa mfano umeenda Kariakoo ukaona request nyingi unapata tu za Kariakoo zinakuzungusha zungusha, yani zinakutengenezea pointi za hapo hapo eneo moja, yani Kariakoo, Kariakoo, Posta, Posta, Kariakoo. Basi jihadhari sana, jaribu kuomba request ikutoe nje, kwa sababu zile pointi zinazotengeneza sehemu moja kwa mlundikano ndo zinakunyima wewe hela ya leo, ya kesho na kesho kutwa. Naamini hapo tumeelewana kwenye suala la pointi. Kwa hiyo hii suala la pointi ndo automatically linaenda kuibua viwango vya kazi, ambapo sasa dereva ambaye atatengeneza viwango, yani hizi pointi nyingi katika eneo ambalo anafanyia hii kazi, kwa mfano kama Dar es Salaam, tayari anaweza akawa na viwango vingi vya kazi. Lakini akishakuwa na viwango vingi vya kazi au akawa na viwango labda hata 99, sijui umenielewa? Hivi viwango vya kazi 99, kwa sababu tayari yeye alishatengeneza pointi nyingi katika hili jiji, ana uwezo wa kuvishusha. Kazi inakuja anakataa, kazi inakuja anakataa, kazi inakuja anakataa, mpaka vinafika hata 68. Lakini still bado huyu, kwa sababu tayari yeye ana pointi nyingi, atawakimbiza wenye asilimia kuanzia 70 mpaka 100. Unaweza ukajikuta wewe una asilimia 100, lakini pointi zako wewe ni chache kuliko huyu, au huyu amekanyaga maeneo mengi. Kwa hiyo huyu mwenye asilimia 68, kwa sababu yeye tayari alikuwa amekanyaga maeneo mengi, huyu yeye akapata kazi kuliko wewe ambao una asilimia 100. Kwa hivyo ndo maana nilirudi nikamwambia hivi viwango hivi, hawa ni walinzi tu wa akaunti. Nilifundisha katika sehemu ya pili, kama sio sehemu ya pili ya tatu. Hawa ni walinzi wa akaunti wa kuchunga tu wewe usivuke mipaka yako, ila sio kwa sababu ya kukuza akaunti yako, ila automatically unapofanya kazi kufuata hizi pointi akaunti yani hizi viwango utavikuza, na sometimes unaweza ukavidororesha, yani ukavishusha kweli kweli, yani ukavishusha sana, na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akakufikia ama akatoka kabla yako. Kwa sababu gani? Wewe tayari ulikuwa ushatengeneza pointi nyingi. Naamini kwenye hiyo pointi ya kwanza hapo tumeelewana. Yaani kama kuna mtu ana swali hapo, kwa kweli hapo yeye ni aulize tu. Sijui umenielewa. Kwenye hili swala la pointi hapa nimemaliza. Kwa hivyo kama wewe unataka kukuza akaunti yako au unalalamika akaunti yako ni mbovu, jichunguze mwenyewe bwana. Hiyo akaunti yako umekanyaga maeneo gani na maeneo gani wiki hii? Kama ndo kila siku ulikuwa unaenda Kariakoo tu, umekaa Kariakoo, Posta, Kariakoo, Posta, umeenda Masaki kupumzika, umerudi nyumbani, alafu unategemea hiyo akaunti ije ite. Ndugu yangu, sahau, sahau, sahau. Kitu cha pili ni hadhi ya udereva, hadhi ya dereva. Yaani hivi vitu ndo vya muhimu. Hii pointi automatically itajitengenezea viwango hapa. Kwa hiyo hata hivi viwango vikishuka, kwa hiyo unakuja kumbe hivi viwango ni X. Ni uozo mtupu, sio sababu za kukupa wewe abiria. Kwa hiyo hawa ni askari tu wa kukulinda wewe usivuke mipaka fulani. Sijui umenielewa. Kwa hiyo tuje kwenye hadhi ya udereva ili na wewe uweze kunielewa vizuri. Mimi nataka unielewe bwana. Mimi sitaki bwana nini wala nini. Yaani sitaki eti kwamba nimemaliza kipindi alafu usinielewe. Tukija kwenye hadhi ya udereva. Sijui umenielewa.
Hadhi ya udereva. Hii hadhi ya udereva hii mimi nimeita hivi kwa sababu ni nyota. Ushai kumpakia abiria akakwambia mimi nakupa nyota, au akakwambia bwana hizi nyota zina kazi gani? Hii hadhi ya udereva, hii udereva wa mtu unapimwa kwa kiasi cha abiria alowabeba tangia anaanza kazi ya Bolt. Yaani wewe siku ya kwanza ambayo utadownload application yako ya Bolt ukaanza kupakia abiria, haijalishi umeanza lini, una miaka 2 kwenye Bolt, una miaka 3, una miaka 4, una siku 3, lakini hadhi yako ya udereva bora itaanza kupimwa baada ya wewe kupakia abiria wa kwanza. Kwa hiyo abiria akishuka akikupa nyota 5, na abiria mwingine akakupa nyota 5, abiria mwingine akakupa nyota 2, abiria mwingine akaja akakupa nyota ngapi? Kwa hiyo hawa abiria wote ndo tunaangalia, tunapigia mahesabu, inapigwa rate. Kwa hiyo rate yako wewe ya udereva bora, rate hizi star hizi, unajikuta labda wewe ni dereva wa kiwango cha hadhi labda ya 3.5, ya 4.5 au ya 5 kabisa. Yaani hii ndo kiwango cha juu. Kwa hiyo kiwango cha hadhi ya dereva cha juu kabisa ni nyota 5. Sijui umenielewa? Lakini leo hii kuna madereva wana 2.5, wana hadhi ya nyota 2. Yaani kwamba kuna abiria wengine wengi, aidha wale abiria ambao wana cancel. Yaani ukipakia abiria alafu ukamcancel tayari anakuwa ile option ya kukupa wewe nyota hana. Lakini tayari kwenye system yako anahesabika kama ni abiria. Kwa kuwa yule abiria umempakia amecancel safari, lakini kwenye system anahesabika kwamba ulishai kufanyaje kuchukua abiria. Kwa hivyo sasa katika mtiririko labda ulishai kubeba labda abiria 1500 tangia unaanza kazi zako wewe. Lakini katika hao abiria 1500 ukajikuta rate yako wewe ya udereva, hadhi ya udereva wako wewe ni 4.1 nyota. Yaani nyota za udereva wako wewe ni 4.1. Kwa hiyo unajikuta umebeba abiria wengi lakini hadhi yako ya udereva bado ipo chini. Na hii hadhi ya udereva unaiangaliaje? Hii hadhi ya udereva wako unaiangalia kupitia kwa abiria. Ama wewe kama unayo Bolt ya abiria, jirequest. Ukisha jirequest, ikishaita pale, bonyeza kwenye ile picha ya dereva. Lazima kuna picha ya dereva pale. Ukibonyeza ile picha ya dereva, hapa juu itakaa picha ya dereva, sijui umenielewa? Hapa juu itakaa picha ya dereva, alafu hapa chini zitakaa safari ambazo ameshawahi kuzipakia tangia aanze kazi. Alafu hapa chini yake ndo pataandikwa hadhi ya udereva wake, ni udereva wa nyota ngapi. Ndo hivi ndo namna ambavyo unaangalia hadhi ya udereva. Kwa hivyo sasa wewe dereva ukitaka labda kuangalia hadhi ya udereva wako wewe, ni kwamba lazima utumie application ya nani? Ya abiria. Au wewe mwenyewe ujirequest alafu uangalie hadhi yako. Kwa hivyo kumbe kuna kitu kingine ambacho tunahitaji ni nyota. Kwa hiyo automatically utakapowapakia abiria wengi ukawahudumia vizuri, wakawa wanakupa rate ya nyota 5, nyota 5, hizi rate ukawa unapata rate ya nyota 5, rate ya nyota 5. Automatically tayari hapa unaweza ukajikuta una hadhi ya 4.9 au hadhi ya udereva wa nyota 5. Kwa hiyo hadhi yako wewe ni 4.9 au udereva wa nyota 5. Kwa hiyo ukimkuta dereva ana 5 star, ukimkuta dereva ana 5 star, hata kama awe na viwango vya kazi vya asilimia 64 huku labda na huku akawa na viwango asilimia 55, lakini hadhi yake ya udereva ni nyota 5, basi hakikisha hata umiliki iPhone, hata umiliki simu gani, huwezi ukatoka mbele ya huyu dereva. Kwa sababu gani? Huyu ni dereva tayari, huyu ni dereva ambaye anaonekania kwamba anaiweza hii kazi, ni dereva ambaye hawabuguzi abiria, ndio maana abiria wanampa nyota 5. Kwa hivyo katika kipaumbele cha system ambacho nilimekutajia, kama cha kwanza ilikuwa ni point, basi cha pili itakuwa ni hii hadhi ya dereva. Kwa kupe dereva mwenye hadhi, yani dereva ambaye ana hadhi ya nyota 5, huwezi ukamkompea na dereva ambaye ana hadhi ya nyota 4.9. Kwa hiyo hizi hadhi kadri zinavyoshuka ndivyo kiwango chako cha kupokea kazi kinashuka. Kwa hivyo sasa mkawa ni madereva labda mpo 50 au 20 katika hilo eneo, lakini sasa mkawa hadhi zenu nyewe za udereva hazijafika hata 5 au hazijafika hata 4.8. Akatokea dereva mwenye hadhi ya udereva wa 4.8, hadhi yake ya nyota 4.8, basi huyu yeye atatoka kabla yenu nyinyi. Kwa sababu gani? Huyu ana hadhi ya udereva bora, anaonekanika ni dereva bora, hasumbui abiria. Kwa hivyo sasa tayari system inamuelekezea yeye abiria, kwa maana wanaamini kabisa abiria wao ataipenda application na hivyo ataitumia siku nyingine kwa kuweza kumpatia dereva bora. Kia automatically huwezi ukawa na bajaji chafu afu abiria akakupa nyota 5. Huwezi ukawa na lugha chafu abiria akakupa nyota 5. Kwa hivyo system inaamini kabisa mpaka huyu dereva hadhi yake ni nyota 5, basi tayari huyu yani amequalify vitu vingi ikiwemo usafi, bajaji, udereva wake, uendeshaji wake. That's why nakwambia ni hadhi ya udereva.
Kwa hiyo unaipataje hii hadhi? Hii hadhi inapimwaje? Ni abiria zako tangia umeanza kazi mpaka leo hii. Kwa hiyo wewe ukishaibeba tu labda ndio umebeba abiria watano, ndio hao watakahesabika. Kwa hivyo ukiingia kwenye application ya abiria alafu ukajirequest, utaona tangia umeanza kazi za Bolt mpaka leo hii umebeba abiria wangapi, wataonyeshwa hapo na hadhi yako itaonekana hapo. That's why mtu ambaye mwenye akaunti mpya, mwenye akaunti ambayo ni mpya, ni kirahisi sana kuikuza akaunti yake kwa haraka kuliko mwenye akaunti ya zamani. Kwa sababu gani? Huyu dereva mwenye akaunti mpya huyu tayari yeye ndo anaanza na abiria wa kwanza. Kwa hivyo yeye hata akibeba abiria 10 wote wakampa nyota 5, tayari yeye anaonekanika ana hadhi ya udereva wa nyota 5, hata kama amebeba abiria 10 na wote wamempa. Lakini huyu dereva wa muda mrefu tayari alibeba abiria labda 1500. Hawa ni idadi ya abiria aliowabeba. Kuna waliompa nyota humu, kuna ambao hawajampa nyota humu, kuna ambao wali, yani kuna wengi wengi wengi, kuna hapo ambao walimpa nyota 5, wengine moja, wengine mbili. Kwa hivyo sasa huyu yeye kutafuta na kukuza udereva wake bora, yani kutafuta nyota zake za hadhi ya udereva wake bora, itamchukua muda mrefu sana katika ile hali ya kuhakikisha kwamba anapakia abiria wengi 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 na anawazungumzisha vizuri, anawafanyia yani ile huduma, ili huduma iwe ni bora kwao ili waweze kumpatia nyota 5 na ni wengi zaidi, ili kuirudisha akaunti kwenye hadhi yake. Na wakati anafanya hivi inabidi awe anajirequest pia, anaangalia hadhi yake imefikia ngapi, pointi ngapi. Kwa hivyo ukijikuta akaunti yako haiti sana, angalia rate yako wewe ya udereva, utaikuta ipo chini 4.5, 4.3, 4.7. Lakini wale wote wenye hadhi ya udereva kuanzia 4.8, 4.9 mpaka 5 ni tayari hizo ni mashine, kaa nazo mbali, yani zitakulaza njaa. Yani ukimwona mtu ana hadhi ya udereva bora, ana hadhi kubwa, basi wewe hata kama akifika eneo hilo unapiga naye story, basi wewe muage tu, ondoka, muache hilo eneo, kwa sababu hilo eneo wewe hutaweza kupata kazi kabla yeye hajatoka. Kwa hivyo tukubaliane tu cha kwanza. Kumbe cha kwanza ni pointi, alafu cha pili ni hadhi. Hadhi ya udereva. Na kama nilivyokuambia, hadhi ya udereva unaweza ukaikuza haraka kwa dereva mpya, na kwa dereva wa zamani kuikuza inategemea sana, kwa sababu huu dereva anakuwa tayari yeye alishapakia abiria wengi, na kwa sababu ile hadhi inapimwa kwa ujumuishi wa abiria wake wote, kwa hiyo itamlazimu yeye afanye kazi kwa spidi sana au kwa bidii sana. Kwa hivyo huyu dereva ambaye atakuwa ametengeneza pointi nyingi, na huyu automatically ukitengeneza pointi nyingi tayari utakuwa umebeba abiria wengi. Customer care yako ikawa nzuri kwenye pointi hapa, basi utajitengenezea hadhi ya udereva bora, kwa sababu watu wengi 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 watakuwa wamekupa nyota 5. Kwa hiyo ukishakuwa na hadhi ya nyota 5 ukawa na pointi nyingi, mzee, nunua tu hata ka Tecno kenye RAM 2. Sijui umenielewa? Yani wewe hata mtu akae mwenye simu yenye RAM kiasi gani, yenye uwezo kiasi gani, hataweza kukufikia. Utaingiza pesa zaidi yake yeye, na wewe kazi hutakaa uione ngumu hata mara moja. Kwa hivyo hili suala la simu na hili suala la viwango ni upotoshaji tu ambao mnapotoshwa huko mtaani kwamba mtu mwingine ana kisimu aenda anabaisha simu nyingine. Yaani simu, labda mimi niwaelekeze kitu kimoja, ni uharaka wa mtandao. Ni uharaka tu wa mtandao, sijui umenielewa, na storage. Kwa hivyo ukishakuwa na simu hii ya kazi, kama ina viwango, yani kama ina uwezo wake ni mdogo, jitahidi basi hiyo simu ionekanike ni ya kazi. Sio simu inaonekanika ni ya kazi lakini ina magrupu 8, alafu yote yapo busy, ina ma application kibao, umedownload mavitu kibao. Kwa hiyo tujitahidi simu ya kazi kama ni ndogo, haina uwezo mkubwa, jitahidi vitu visiwe vingi. Yaani vitu visiwe vingi, ma application yasiwe ni mengi. Iwe simu ni ya kazi, ni ya kazi kweli. Yaani kwamba usibebeshe uzito wa aina yoyote. Ukitaka mambo hayo ndo nunua li iPhone huko, afu jaza matakataka yako yote unayoweza, alafu utafanyia kazi. Lakini kwa hii simu ndogo hii, jitahidi sana isiwe na mambo mengi, iwe na application. Na kwa kuwa unataka kukuza account, jitahidi kuchagua application moja ambayo unaweza ukafanya nao kazi sana, alafu application nyingine ikawa tu ni kwa ajili ya kugusagusa, japo si muhimu sana. Unaweza ukawa na application ya Bolt ndo kama mama, alafu na farasi kama ziada. Kwa hiyo unapowasha Bolt kama mama unapiga nayo sana, kwa hiyo huyu anakuwa anakutoa tu, yani baadhi ya maeneo ambayo unaona haya ni maeneo magumu nachelewa kupata request, unamwasha na farasi. Hivyo ndo anakutoa. Na hivyo ndivyo namna ya kuikuza akaunti yako. Hakuna namna nyingine yoyote ile. Hata uende ofisi za Bolt uambie bwana sijui niingizieni kwenye mashine mnikuzie akaunti, Hakuna namna yoyote ile ya kuweza kukuziwa akaunti tofauti na hivi nilivyowaelekeza mimi. Kwa hivyo sasa wewe ambaye unasema unataka kukuza akaunti, hivi nilivyokuelekeza ndiyo namna ya kukuza akaunti. Zingatia pointi nyingi na hadhi yako ya udereva iwe ni kubwa. Sasa kwa wale wote ambao tayari akaunti zao ni mbovu na ni madereva wa muda mrefu, wanataka kukuza akaunti zao, watazikuzaje? Hawa inabidi sasa niwaelekeze hapa. Au wale tayari ambao wapo akaunti zao hazikui, japokuwa sawa akaunti yake ni ngumu, unamwambia mtu kwamba awe na pointi nyingi, akaunti ni nzito, hizo pointi hazipati, anaikuzaje akaunti? Kuna namna hapa ambayo inabidi mtu ufanye. Ni namna gani? Nitakuja kuelekeza katika darasa linalofuata. Ni namna gani utajitengenezea pointi hata kama akaunti yako ni nzito kiasi gani. Kwa mfano, una akaunti ambayo ni nzito, ni nzito kweli kweli, na inabidi ujitengenezee pointi nyingi. Una akaunti ambayo ni nzito kweli kweli, inabidi ujitengenezee hadhi ya udereva. Ni ndani ya siku moja tu. Yaani siku moja inakutosha wewe kujitengenezea pointi nyingi, siku moja inakutosha wewe kujitengenezea hadhi ya udereva mwingi. Ni kiasi tu cha kupoteza muda wako kidogo na kufanya haya nitakayokuelekeza katika darasa linalofuata. Baada ya hapo, hakikisha akaunti yako itakuwa ni ya moto, ni ya moto, sio ya moto bendi, ya moto kweli. Kwa sababu gani? Katika hivi ambavyo nitakuelekeza. Kwa hivyo wewe ambaye unabahatika kupata request, kama unaona kabisa bwana, mimi nabahatika kupata request, request kwangu zinaingia na zinaingia ni nyingi, basi hakikisha unatengeneza pointi nyingi, pointi nyingi ili uweze kujivunia pesa zako. Na hivi ndivyo namna ya akaunti inavyokuzwa. Sasa kwa wale akaunti wale wote, yani hivi ndivyo namna ambavyo system inatoa abiria. Kwa wale wote ambao sasa akaunti zao zimedorora, yani wewe unaona kabisa akaunti yangu mimi imedorora, sipati kazi, aisee, usikose somo linalofuata. Yaani nitakuelekeza. Utapoteza yani muda wa siku moja, tena sio siku moja, ni masaa tu kadhaa. Alafu akaunti yako itarudi, itakuwa ni ya moto. Lakini hakikisha kuna baadhi ya mistake usiifanye tena. Usikanseli kazi kama akaunti yako haijakuwa. Sijui umenielewa? Usikanseli kazi kama bado wewe ni mchanga kwenye hizi kazi zetu sisi. Wengi sana huaga inabidi mtu umfundishe msingi kwanza alafu ndo ainue nyumba. Sasa wewe unapoanza kumfundisha mtu kuinua nyumba kabla ya msingi, nyumba ikija kibomoka hana msingi. Kwa kama hana msingi apata kujenga hawezi, kwa sababu anachojua ni kusimamisha tofali. Kwa hiyo akija kibomokea huku juu, kwa sababu msingi hukumfundisha, lazima tu kila akijenga itabomoka, kila akijenga itabomoka. That's why msingi wa kwanza ni namna ya kujua kwamba system inampa nani, yani system inampa abiria nani, dereva yupi, kwa vigezo vipi. Kwa hiyo vigezo vya kupendelewa na abiria, yani kupendelewa na system kupewa abiria ni pointi na hadhi yako, ambavyo hivi actually moja kwa moja vinaenda kujenga hivyo viwango vyako wewe vya kazi. Kwa hivyo usije ukashangaa sana kumkuta mtu ana viwango vya chini sana vya kazi alafu akatoka kabla yako wewe. Naamini umenielewa sana. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe channel yangu ili ninapotoa mafunzo kama haya basi na wewe yaweze kukufikia. Asanteni sana. Nawapenda nyote, karibuni katika somo linalofuata. Nitawaelekeza ni namna gani nyinyi ambayo akaunti zenu haziiti, yani ni majiwe. Maana hizo akaunti naweza nikasema ni akaunti za Facebook, basi mposti picha tu. Maana yake hamna kazi mnayofanya, kazi mnasindikiza wenzenu. Ninachotakiwa usikose sehemu inayofuata, nitakuelekeza ni namna gani utaikuza hiyo akaunti yako ndani ya siku moja tu, yani ndani ya siku moja tu, kujitolea muda wako wewe mwenyewe. Usimtumie mtu, usiende kupoteza 200,000 kumpa mtu, 50,000 kumpa mtu eti akukuzia akaunti. Utaikuza wewe mwenyewe, yani wewe mwenyewe tu utaikuza, na itakuwa ni very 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 simple. Utakuja kushangaa sana, yani utakuja kushangaa sana. Yani ni kitu kirahisi, lakini watu wengi wanakuwa ni very complicated. Imenilazimu mimi kusema hivi kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanaambiwa akaunti kuita sana ni simu na viwango vya kazi. That why nimetoa hili somo ili kuweza kuwaelekeza kabisa kwamba hivyo wanavyoaminishwa ni uongo. Ni uongo. Yaani ni uongo, uongo mkubwa. Tena uongo wenye ushahidi. Na ushahidi wenyewe unaupata wewe mwenyewe huko huko Uswahilini zinapoita simu, muangalie tu iloita ni nani, sio simu. Asanteni sana.